Yake Babu Seif hajataka kuacha. Babu Seif, mimi nadhani hii sio mara ya kwanza au ya pili kukwambia. Yaani nimetoka Tanga nimekuja hapa Dar es Salaam Mwananyamala kufuata dawa. Ndio hii Babu Seif imenipelekea kukutana na wewe ndugu yangu. Nimetoka Tanga yote kule Sogodo nilikuwa nayavumilia yale mafuriko sijui nini yote ili ninywe dawa.
Dawa methadone.
Na ule mtaa unaona ule mtaa? Ule mtaa nimekuja ule kwa ajili ule mtaa ulikuwa na pusha.
Sogodo.
Ikawa nikitoka zangu Misere na kuja pale naingia uwani, kuna nyumba moja ndo navuta huyo pusha nini. Lakini tokea yule ndugu ya huyo pusha kwanza kunywa dawa tu akanambia na mimi oya Manikadiole, mimi kule unajua ananiita Mkolongwa.
Najua.
Mkolongwa twenzetu nayo kanywe dawa. Basi nilipoenda Mwananyamala kunywa dawa siku ya kwanza kurudi nikavuta. Nikaenda siku ya pili nikanywa dawa, siku ya pili nikavuta, siku ya tatu nikavuta, siku ya nne sikuwa tena na mpango wa unga mpaka leo hii Babu Seif. Juzi nimepima nikateremsha dawa. Huwezi kuteremsha dawa mpaka upimwe. Ukipimwa ukionekana unao unga hawakuteremshi dawa.
Kwa sasa hivi uko ngapi sasa hivi?
Sasa hivi nakunywa 60.
60 kutoka 80.
Kutoka 90 nikaja 80. Juzi wametoa 20 na kunywa 60 sasa. Na aliniuliza hii inakutosha? Nikamwambia inanitosha dokta. Sasa
Jamani, tupo na Ras Kajole hapa. Kipindi chetu kina maudhui ya kuhusu masuala ya madawa ya kulevya. Hizi stori zote tunazozizungumza, tunazizungumza stori, tunaonesha nini madhara ya madawa ya kulevya. Ndiyo tunapata stori za kukaba, kuiba, kuua.
yani
Hiyo yote inatokana na mlolongo wa madawa ya kulevya.
madawa ya kulevya
Kwa hiyo tupo katika kuelimisha watu kwamba unao uwezo kuingia kwenye madawa ya kulevya, lakini mlolongo wako wa maisha unaweza ukawa kama Ras Kajole, unabadilika wote, kurudisha.
unabadilika wote na hutoweza kucontrol kuweka sawa, huwezi.
Kwa hiyo ndio tupo katika kuelimisha. Msituone kama tunazungumzia madawa, Ras Kajole anazungumza mimi na sniff, nafanya hivi nafanya hivi, kwamba tunaufagilia unga. Hatuufagilii. Sisi tuko pamoja na serikali yetu ya Mama Samia kwamba tunapingana na masuala ya madawa ya kulevya, iwe aina ya bangi, iwe ni unga, iwe ni chochote, hiyo ni chochote,
Kulevya iwe taki iwe sijui wameingiza sasa hivi sasa hapa wao wanaita vijiwe
hani vijiwe, hiyo chochote, yani mradi kiwe kinakutoa katika mfumo wa akili yako wa kawaida na mwingine.
wa kawaida kukupeleka katika mfumo mwingine vitu vibaya sana.
Kwa hiyo ndo kwa watu wengine mtajoin, watu wengine mtasema bwana, mbona mnapiga story sana, hamturushi story ya Ras Kajole. Story ya Ras Kajole imebebwa na haya masuala ya madawa ya kulevya.
Utumizi wa madawa ya kulevya.
Kwa hiyo lazima tujikite na kuwafundisha wengine kuhusu madawa ya kulevya ni nini. Kwa hiyo hatutaki swala la madawa ya kulevya hasa Tanzania na ndugu zetu, watoto zetu, jamaa zetu.
Yes.
Au unasema Ras Kajole?
Na bila madawa inawezekana Babu Seif. Bila madawa inawezekana kabisa. Unakuwa katika normal tu, life normal. Unakunywa maji, unakula, huna maumivu yoyote, huna ulazima wowote mpaka upate hela kwa mtu ulazimishe sijui uende ukanunue kitu haramu. Yani bila madawa inawezekana Babu Seif. Yaani ninavyokuambia Babu Seif inawezekana, na Babu Seif hakuna kitu kibaya. Mimi katika maisha haya hapa kidunia sasa hivi sijaona kitu kibaya zaidi ya madawa ya kulevya. Ndio maana serikali ya China inatoa kinyongo, mimi nakubaliana nayo.
China
Malaysia pia nakubaliana nayo.
wanaulia mbali, mtu umeingiza
Basi Ujerumani pia nakubaliana nayo, ile dozi yako yote ulioingia nayo, watu wakushika wanakuwekea stoku, lock up, jela, watu wanakutia na wewe uteja. Yani ule unga wote uliokuja na wewe unauvutishwa wewe mwenyewe sasa.
alafu anakuacha.
Si unataka kuwatia watu uteja? Watakudunga sindano hata mara 10 kinguvu nguvu, lakini baadaye mwenyewe utataka ujidunge mwenyewe. Si ndio upone? Utapewa bomba hilo hapo, unga huo hapo. Mwenyewe utatengeneza pale, utachoma, utatia maji mwenyewe.
Ukitoka vizuri tayari anakwambia nenda zenu kwenu.
Sasa umekuja na kilo 4 5.
Zote ukizimaliza zile, wewe ukija kwenu unakufa tu.
Mpaka uishe bonge la junki hilo.
Ukija kwenu unakufa tu Babu Sefu. Usurvive.
Kwa hiyo tujihadhari pia na wale, kwa wale ndugu zetu ambao wanaochipukia sasa hivi wanaovuta bangi. Kuna staili mpya sasa hivi imekuja hiyo. Ukiwa unavuta bangi, watu wanakutengezea cocktail ndani ya bangi. Wewe mwenyewe automatically unakuwa unavuta unga bila kujijua wewe mwenyewe.
Kwa wale watu wanaopenda nini najua Babu Sefu?
Kugongea.
Kuwa wameshaundiwa bangi, wanataka zile bangi ambayo imeshaundwa.
Ishaundwa.
Sio yule mtu mwenyewe ambaye anaitengeneza mwenyewe. Kuna mwingine yeye hajui hata kuunda lakini anataka kuvu.
Kuvuta anatengenezewa.
Sasa yeye akija imeshatengenezwa, akija anapewa tu.
Kwa hiyo ile ndio inakuwa na wana
Inafanyiwa mambo fulani. Ukipewa wiki tu ukizoea, ukija ukipewa bangi ya kawaida, maumivu hayatoki.
uione.
Nasikia umote mnauma Babu Sefu. Unga unauma vibaya Babu Sefu.
Kwa hiyo tumeelewa kwamba ambao watu mnataka kuroliwa, unakuta sometime ile bangi ishavutiwa, ule unga ushainyonyea, ukija ukipewa ukaanza kuvuta, mwisho wa siku unaingia kwenye uteja bila wewe mwenyewe kutafuta uteja.
Ya uteja unaanza kuutafuta kuitafuta sasa, mbona bangi hii si haiponeshi bwana, hem ngoja niende kwa Babu Sefu ndo mwenye bangi nzuri.
Haiponeshi mzuri, sio kama anauza
Ukija pale ukaenda pale unaambiwaje, bwana vipi, ile bangi yako bwana inauzwa bei mbaya ile. Kama unataka bangi ile, ongeza hela. Ongeza ile hela, ukiongeza ile hela unatolewa kikokteri unapewa.
Mwisho wa siku namba bwana, hii ilikuwa inatoa na cocktail ya mambo haya
Hii ni mambo hayo. Sasa inabidi ununue kokteri utengenezewe.
utengezewe mfumo ule automatic bila mwenyewe kujijua.
Tayari ushaingia katika mfumo automatic. Kujijua. Imeshakuwa force sasa hivi.
Sasa kwa nini mtu kijana unavuta bangi kwa sababu gani?
Yaani Babu Sefu mimi nimekuja kukuta, yani ndio maana wanasemaje ujana ni foolish age. Yaani ujana ni umri wa kipumbavu.
Ni maji moto.
Yaani unakuwa unataka kujaribu kitu chochote kile unacho kionaona watu wanafanya na wewe wataka ukifanye.
Kio kukifanya
Sasa pale kumbe ndo unapoingia katika mitihani mingine baadaye inakuja kuwa wewe huko salama, huko huru. Kwa sababu yote ile ni minyororo ile ambayo ni mifumo ya watu ya kuingiza hela.
pesa.
Babu Sefu nishakwambia kuna ulevi mmoja kule South Africa unaitwa tak.
Taka ulisema ile.
Au sio eh? Yaani ukipiga pafu moja hulali wiki.
Wiki uliniambia ile taka ya.
Sasa je, ukipiga pafu 12?
Wiki ngapi hizo? Wiki 12 ulale.
Mtu anaanguka katikati ya barabara. Kaka huko anataka avuke ndio upande wa pili kule. Ta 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 ta, usingizi unamjia kama kiza ule. Pa, anaanguka barabarani. Basi hapo anaweza kalala siku tatu.
Amke.
Mpaka anapitiwa na ambulance namchukua nampeleka hospitali. Yaani hiyo kazima. Yaani alichokuwa nacho ni pumzi tu zina hema.
Basi.
Lakini kazima, kakata fuse kila kitu.
Kwa hiyo ndo kunaambia bongo ishaingia taka.
Taki bongo imeingia ndo wanaita chumvi. Iko unga hapa unauita chumvi, chumvi. Nadhani hiyo ndo tak. Ujue sasa hivi Babu Sefu atakwenda zile sehemu za kuuza uza ya madude haya, mimi sifiki wala sitaki.
Na ule wanaita mwezi
Mwezi ule upo pia, hani ile ipo, imeingia hapo, ameileta watu kutoka kwenda South Africa.
hapa ipo na hani.
Manake wanaipika ile cocaine ile inapikwa, inachanganywa na kuna dawa moja hapa ya watoto wanaotaka kuota meno, unapaka kwenye meno ili yale mafinzi yasiume, inaitwa Ashton.
Usiume.
Ile Ashton inachanganywa na ile cocaine kama mule kwenye kibakuli, kwenye kidude kama kile, au chupa vile vigumu vile, au glass kama hii Babu Sefu. Nachanganya humu ndani ile cocaine na Ashton. Alafu na birika la maji moto naweka bila kuitia maji, nachanganya tu ule unga. Alafu naiweka kwenye birika la maji moto, huku juu nimeziba na kitambaa. Sasa ule mvuke ule unatengeneza mpaka ile ndani yenyewe inayayuka.
Inayuka.
Ikiyayuka mimi naichukua naifanya inajichanganya.
Kuchezesha chezesha.
Kishajichanganya, nikijua imejichanganya vizuri, nachukua hii glass natia ndani ya friji. Kwenye friji ile sehemu iliyopoa ya kupoza, sio ya kugandisha, ya kupoa ile.
Sasa itakapopoa hii inaganda huku chini kap. Kisha ganda naitoa naiweka sehemu sahihi tu ipate baridi ya kawaida.
Na kawaida.
Basi kija nikigeuza hivi nikipiga pup pup inagomoka huku. Ba. Ndio hivyo vinaitwa vijiwe. Kariakoo ukenda kipunje kama hivi shilingi 5,000. Ziko sehemu kibao tu. Na hiyo Babu Seif haina maumivu ya mwilini, ina hamu ya hapa kama vile sigara. Alafu inatia uchizi yani. Yaani ukiikosa, kama nikija hapa kukaa basi kila kitu nitakachokiona hapa cheupe na
Unakijua ndio chenyewe.
nataka kukiokota kile niweke kwenye bomba.
Na kama hiyo ukipiga mtu ambaye hujua kupiga unasinzia moja kwa moja.
Hiyo ukipiga kama hujawahi kupiga hiyo usinzii, hiyo unatoa jicho tu. Yani kama mtu anayekula mirungi, usingizi pia huna. Yaani wewe unatoa jicho tu, unakuwa na jicho handasi. Sasa ndo unajitia mishemishe zile za kuhangaika kutaka kutafuta hewa. Hiyo ni kama mirungi na hamu ya hapa.
Basi.
Ya, yani utapaona hapa kama pana mafuta mafuta hivi ya kukereza. Ukivuta kwenye kile kibomba unajisikia uko fresh.
Kwa hiyo jamani, mmeelewa. Kwa hiyo tupo hapa kuzungumzia kuhusu masuala ya madawa ya kulevya. Hatupo kwenye kufagilia masuala ya madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya Babu Seif, madawa ya kulevya mabaya.
Tunaelimisha ili watu wasiingie ni madawa ya kulevya ni mabaya ambayo yanaumiza kweli kweli.
Mabaya madawa ya kulevya. Piga mara tatu kwenye mfumo wako wa maisha. Madawa ya kulevya yanakupiga mara tatu. Mara nyingi sana najaribu kumuuliza mtu, wewe umevuta madawa ya kulevya, madawa ya kulevya yanakuumiza vipi au yanakuathiri vipi? Watu wengi hawajui, lakini madawa ya kulevya yanakupiga mara tatu Babu Seif. Yanakupiga kiafya, yanakupiga kiakili na yanapiga kiuchumi.
Kiuchumi.
Afya inanyongea, akili, ubongo umeshaganda ule. Maanake ubongo unatakiwa uwe tefetefe. Sasa unavyotumia madawa ya kulevya ule manake maji yanakauka kwenye mwili. Sasa yale maji yanapokauka kwenye mwili ndio yanafikia mpaka ubongo nao unakauka kwenye mwili, yani unakuwa ule ubongo mkavu.
Unakauka
Sasa unapokuwa mkavu unatoka nyufa ule ubongo. Sasa unapotoka nyufa unakuwa ile fikra hazizunguki
kipasavyo.
inavyotakiwa, kwa sababu tayari una nyufa nyufa. Ina maana ukizunguka hapa, ikija hapa kwenye nyufa kwanza inatulia, iruke nyufa hii sasa inakuwa yani upambanui.
Unakuwa mwisho wako napo hapo.
Yani wewe upambanui jengine la zaidi yani. Unalolipambanua wewe ni lile tu la kuangalia madawa. Na angalia wateja wengi, hata akiwa na elimu anataka kazi ya kuifanya hapo hapo alipwe hapo hapo. Hata umwambie utamlipa 500,000 kwa siku tatu, lakini utamlipa 500,000 kwa wiki, haitaki kazi hiyo. Yaani anataka kazi aifanye sasa hivi, umlipe sasa hivi, ende zake akanunue nini avute. Hapo karizika. Kila siku akija kwako ajua nikipiga kazi kwa Babu Seif hapo hapo napewa changu, naenda kwa pusha, nanunua mambo yangu, nimetulia.
Kazi malipo.
Haya, lakini umwambie bwana fanya kazi hapa kila siku mimi nitakupa laki. Siku 7 hizi nitakupa 700,000. Mteja hicho umwambie Babu Seif. Yuko razi akabebe mataka dakika hiyo, manake biashara mataka haina dili, hamna kubagani. Yaani hapo hapo nakubebea mataka, hapo hapo anipa hela yangu natia mfuko
Hapo ashapata hela kwenda kutumia.
kuvuta, yani karizika.
Sawa basi, kwa hapa tunaishia hapa. Msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment, na pia msisahau kuweza kutuchangia kuhusu kununua vifaa vya kamera na vitu vingine insha Allah. Au kuna kitu cha kuongezea?
Babu Seif, mimi bwana sina cha kukiongezea bwana, labda siku nyingine nitakuja kuongea, Mungu akipenda.
Haya, leo hana cha kuongezea Ras Kajole pia.
Mimi sina, mimi namshukuru Mungu. Msisahau tu kuchoose na kucomment na kusubscribe.